إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah bifi'li al-awamiri wa tarku nawahi. Ndugu zangu katika imani, ama khutbatuna al-yawm sanatakallamu an kaifa nastaqbilu al-aam al-jadid, vipi tunaupokea mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu, sote tunajua tuko mwezi wa 12 mwaka 1442 Hijiria, mwezi wa Dhulhijja tarehe 27, ni siku mbili, siku tatu au mbili zimebakia kuisha kwa mwezi huu, ni kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala akitujalia uhai, Ijumaa ya wiki ijayo tutakuwa ndani ya mwaka mpya, mwezi wa Muharram 1443 Hijiria, insha Allahu taala. Ndugu zangu, katika kuaga mwaka unaokwisha, lakini pia tukiutazama mwaka mpya unakuja mbele yetu, yaqifu ulul albabi, wanasimama watu wenye werevu, wenye akili, wenye ufahamu, wenye kujitambua, wenye kujua lengo la kuumbwa kwao na kuletwa kwao katika dunia hii na Allah tabaraka wa taala. Waqafatan i'tibarin, kisimamo cha kuzingatia, kisimamo cha kujitazama, kisimamo cha kujitathmini. Fayandhuruna ila hadhihi shamsa, wanalitazama jua, tatluu kulla yaumin min mashriqiha, linalochomoza kila siku kutoka mashariki yake. Thumma taghrubu min nihayatihi, kisha linaenda zama magharibi yake. Wenye akili na mazingatio wanalitazama hili jua linapochomoza mpaka linazama, siku imekwisha, inaisha wiki, unaisha mwezi, hatimaye miaka. Na hii ni dalili ya kupungua umri wa mwanadamu. Hii ni dalili ya kuondoka siku za kuishi mwanadamu katika masiku ya dunia aliyopangiliwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mwanadamu huyu anayatazama haya katika mtazamo wa kuzingatia namna gani anafanya yale ambayo Allah yaridhia katika dunia hii, ili yaende akamkomboe kesho yaumul qiyama, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa siku, hata kama itarefuka vipi, lakini mwisho wa siku jua litazama. Mwaka hata kama utarefuka vipi, lakini mwaka lazima utakwisha, utakuja mwaka mwingine. Ndivyo ulivyo umri wa mwanadamu, vyovyote itakavyokuwa, mwanadamu huyu ataondoka katika hii dunia.
Akiondoka katika hii dunia amebeba nini? Amejiandaa na nini? Na Allah mtukufu anatukumbusha, anatuambia watazawadu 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 fa inna khaira zadi taqwa. Jiandaeni kwa kubeba kikombozi, kwa kubeba kile ambacho kitakunusuruni na ghadhabu za Allah na mateso ya Allah. Hakuna kilicho bora ambacho mwanadamu atakibeba kwenda nacho kwa Allah tabaraka wa taala kikawa ni mkombozi kwake kuliko ucha Mungu, kuliko kumcha Allah tabaraka wa taala, kuliko kujiweka mbele na ya haramu na kutenda ya halali. Ndugu zangu katika iman, wa min a'dhami auni ala dhalika, na miongoni mwa mambo makubwa yanayoweza msaidia mja kuweza rejea ya hesabu maisha yake, hesabu siku zake, hesabu miaka yake ya kuishi katika hii dunia, kikubwa sana ni at-taubatan nasuha, ni toba iliyotakata, toba yenye kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, toba inayompa majuto mja kwa yale aliyomkosea Allah, toba inayompa maazimio mja ya kutorejea makosa aliyomkosea Allah, toba inayoweka sononeko na simanzi katika moyo wa mja, kwa nini mimi nilimkosea vile Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni kwa Allah tabaraka wa taala nyote enyi mliomwamini Allah, huenda ikawa ni sababu kwenu ninyi ya kufaulu na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, utaratibu wa Allah tabaraka wa taala ni kumzindusha mja kwamba ameletwa kwenye hii dunia aishi akitenda mema. Hana fursa mja ya kutenda mabaya. Mja anakumbushwa kila mara, na huu ndio utaratibu wa Uislamu. Hatupokai mwaka mpya kwa maovu, hatupokai mwaka mpya kwa kushangilia, tunapokea mwaka mpya kwa kujitathmini. Allah tabaraka wa taala anahitimisha mwaka tulionao kwa kuwa ametuweka katika ibada. Tuliona katika masiku ya mwanzo ya mwezi Dhulhijja kwamba ibada yeyote ile, tendo jema lolote lile la mja mbele yake Allah tabaraka wa taala linapendeka zaidi na Allah kuliko chochote, kuliko kitu chochote. Watu wakafunga tarehe 1 mpaka tarehe 9 mwezi Dhulhijja. Allah akaileta na kwetu funga ya Arafa kwa wasiokuwa mahujaji. Mahujaji wanahitimisha mwaka kwa kutekeleza ibada ya hija, ibada ya umra na nyinginezo katika ibada mbalimbali za kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Allah anauondoa mwaka wa zamani, anauleta mwaka mpya. Watu wanaanza na mwezi Muharram ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, riwaya iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, bora ya funga, bora ya ibada ya funga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya mwezi mtukufu, mwezi wa Allah, mwezi wa Muharram. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kilicho na nguvu mno katika kufunga ndani ya mwezi wa Muharram ni tarehe 10 mwezi Muharram. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim anasema, siyamu yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allahi, minna ihesabu kwa Allah, mja anavuna kwa funga hii, an yukaffira sanata allati qablahu, imfutie mja madhambi ya mwaka mzima uliopita. Funga ya siku moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofika Madinatul Munawwara aliwakuta Mayahudi wa Madina wanafunga siku hii, akawauliza sababu ni nini?
Mayahudi wakamwambia, tunafunga sisi kusherehekea siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimkomboa Musa na Bani Israil kutokana na vitimbi na mateso na manyanyaso ya Firauni la'natullahi alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki ya kusherehekea, ya kufurahikia Musa kuokolewa na watu wake kuliko ninyi ambaye hamumfuati Musa, bali sisi Musa ni ndugu yetu na tunamfuata. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaamrisha masahaba zake kufunga, lakini pia akawaambia khalifianeni na Mayahudi wanaofunga tarehe 10 peke yake, kwa kufunga siku moja kabla au siku moja baada yake, ikawa 9 na 10 au 10 na 11. Haya ndugu zangu ni miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka kwetu ndani ya mwezi wa Muharram, tukiupokea mwezi huu kwa kukithirisha kufunga na kuonesha kwamba maisha ya mwanadamu katika hii dunia ni maisha ya ibada, ni maisha ya utiifu, ni maisha ya kujisogeza karibu na Allah tabaraka wa taala vyovyote itakavyokuwa. Ndiyo Allah mtukufu akasema akimnukuu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anamwambia ndani ya Suratul An'am 163 164, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Muhammad, waambie watu wako, hakika ya sala yangu mimi, kuchinja kwangu mimi, uhai wangu mimi, kufa kwangu mimi, vyote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Mola muumba wa walimwengu wote, Mola mlezi wa walimwengu wote. Yeye Allah tabaraka wa taala hana mshirika kwenye hayo, kwenye kuabudiwa, kwenye kuchinja, kwenye kuhuisha, kwenye kufisha, hana mshirika Allah tabaraka wa taala. Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia watu wake, hivyo ndivyo nilivyoamrishwa na Mola wangu, ndiyo katalogi ya maisha yangu katika hii dunia, na mimi katika umma huu ni wa mwanzo katika wale waliojisalimisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo watu wema, hivi ndivyo walivyo watu wenye akili, wenye kujitambua, wanavyoumaliza mwaka na wanavyoupokea mwaka. Wanaumaliza mwaka kwa ibada, wanaupokea mwaka kwa ibada, wanaendelea kufanya ibada kwa sababu maisha yao katika hii dunia ni maisha yanayohitajika kufanya ibada, na ndiyo sababu ya kuumbwa kwao, na wala si kinyume na hivyo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah mtukufu anasema, na wala sikuumba majini wala binadamu isipokuwa waniabudie. Lakini wale wenye nyoyo ngumu, wale ambao wanahisi wamejiumba wenyewe, wanaohisi wameumbwa pasina malengo, wanafikiria wameletwa katika hii dunia pasina sababu, nyoyo zao, akili zao zimeendelea kuwa ngumu, kukakamaa, kuduaa na kubakia na maovu. Wanamaliza mwaka wakifanya maovu, wanaupokea mwaka mwingine wakifanya maovu. Wanamaliza mwaka wakiwa hawana sala, hawana funga, hawana sadaka, hawana khairati mbalimbali. Ndivyo wanavyopokea mwaka vivyo hivyo, hawana fikra ya kusimamisha ibada. Na Allah mtukufu ndani ya Suratul Hadidi 16 anasema akiwazindua waliomwamini yeye na kuwatahadharisha wale ambao wameziacha nyoyo zao ngumu katika hali ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, haujaacha kuwachukua pita wakati wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala nyoyo zao zikawa na hofu na Allah tabaraka wa taala kwa kukithirisha kumtaja yeye na kumwabudia yeye.
Lakini si hivyo, wama nazala min alhaqi, na vile alivyoviteremsha Allah tabaraka wa taala katika haki, ndivyo wanavyoishi waliomwamini Allah. Geuka upande wa pili, watazame wasio waumini. Allah mtukufu anasema wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla. Waliishije kwenye hii dunia watu hao baada ya kumpinga Allah tabaraka wa taala? Fatala alaihimul amadu, ukawa kwao umri wa maisha ya dunia ni mrefu, wakaishi miaka mingi isiyo na faida na wao, wakaishi miaka mingi yenye hasara na majuto na wao. Allah anasema faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikakakamaa, zikafa, wakabaki kwenye maasia pasina mwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wakathiru minhum fasiquna, na wengi miongoni mwao ni mafasiki. Ya Rabbi, tunusuru, utulinde na utuepushe na ufasiki. Ndugu zangu katika imani, unapoisha mwaka na unapokuja mwaka mwingine, udhkuru kudumakum ala rabbikum, kumbukeni kumfikia kwenu Mola wenu, kumkaribia kwenu Mola wenu. Masiku ya kuishi katika hii dunia yanaisha kwa mwanadamu kwa kuondoka mwaka mmoja kuja mwingine. Siku za mwanadamu zinaishi, mwanadamu siku zake zikiisha, anakwenda kaburini, anamsogelea Allah tabaraka wa taala. Kumsogelea kwake Allah tabaraka wa taala, analipi alilolitanguliza wakati yeye anakwenda simama mbele ya Allah tabaraka wa taala? Fi yaumin ma ashaddu halau, katika siku ambayo hali zake ni ngumu, majuto yake ni magumu. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, anaisema kwetu sisi siku ya Kiyama, siku ambayo tunaisogelea kila miaka inapoisha. Allah anasema katika Suratul Maarij 6 mpaka 18, Allah anasema innahum yarawnahu ba'ida, hakika wanadamu, hakika waja wanaiona kiyama kiko mbali, kiyama iko mbali na wao, akili zao ndizo zinawadanganya hivyo, matamanio ya nafsi zao yamezidi kwa kutenda ya dunia yanayotamaniwa na nafsi zao, kuacha kutenda yale ambayo yanaridhiwa na kupendwa na Mola wao. Allah tabaraka wa taala anasema wakati wao wanaona kiyama kimbali, kiko mbali na wao, wanarahu qariba, lakini sisi tunakiona kiyama kwa hakika kiko karibu sana. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu mnayoitazama itayeyuka mfano wa shaba. Watakunu aljibalu kalihni, na itakuwa milima kama sufi, si lolote si chochote. Milima inatikisika, inacheza cheza, haina tena udhibiti katika ardhi. Allah tabaraka wa taala anasema wala yasalu hamimun hamima, na wala hakuna jamaa atatamani muuliza mwenzake lolote. Kila mwanadamu atatamani mkimbia mwenzake. Allah anasema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibani, watatazamana wataonana, lakini atatamani muovu lau atoe fidia kwa uovu aliofanya, fidia ya mtoto wake iwe ni sababu ya yeye kusameheka na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Si atatamani kumtoa mtoto wake peke yake au watoto wake peke yake, bali Allah tabaraka wa taala anasema wasahibatihi wa akhihi, atatamani kuwatoa wakaribu wake, marafiki zake, ndugu zake, wawe ni fidia ya mateso ya moto wa Jahannam asiweze yapata. Wa fasilatihi allati tuwi, atatamani watoa fidia watu wote waliomzunguruka. Kama ni tajiri atatamani awatoe fidia, si ndugu zake peke yake, si watoto wake peke yake, bali hata maelfu ya wafanyakazi wake awatoe fidia ili asalimike na adhabu za Allah. Hatotamani kuvitoa vyote hivyo fidia asalimike na adhabu za Allah tabaraka wa taala, Bali Allah anasema waman fil ardhi jami'an thumma yunjihi, atatamani avitoe fidia vyote anavyovimiliki katika ardhi hii ili apate kuokoka na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini mwisho wa siku nini Allah anasema? Nini Allah mtukufu, ndugu zangu, anatuambia juu ya moto wa Jahannam ambao sisi tunaisogelea siku ya mwisho kwa kuisha mwaka kuja mwingine? Allah mtukufu anasema kalla innaha ladha, si hivyo, si hivyo, jua natambua hakika ya moto wa Jahannam ni moto wenye kuwaka, wenye kuunguza, moto wenye kubabua, moto wenye kutesa, moto wenye kutia machungu katika mwili na maungo ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nazaatan lishawa, ni moto wenye kubabua ngozi ya mwanadamu kwa mara moja, hakuna kinachobakia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tad'u man adbara wa tawalla, moto huu unawaita, unawavuta, unawataka waingie ndani yake. Watu gani? Wale ambao waliipa mgongo dini, walikipa kisogo dini, hawakutaka ifuata Qur'ani wakati Qur'ani inawaita katika kufanikiwa. Hawakutaka kufanya ibada wakati Qur'ani inawaelekeza kufanya ibada. Walishika dunia, dunia ikawa na wao, wakapuuza maandiko, mafunzo yote ya Allah tabaraka wa taala, wakasahau wajibu wa kuumbwa kwao, wakafikiria kuwa wameumbwa na kuletwa katika hii dunia kuja kufanya mambo ya kipuuzi yasiyo na faida na wao, bali yenye kuwapatisha dhambi wao, wakaacha kufanya ya kheri. Moto huu ndio unawataka watu hawa. Hawataki hata siku moja jishughulisha na dini. Wao wanajishughulisha na mambo ya dunia, wanaijua dunia na vilivyomo ndani ya dunia kuliko wanavyomjua Allah tabaraka wa taala na maneno yake matukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajamaa faawa, baada ya kuipa mgongo dini, mafunzo ya Allah tabaraka wa taala, wakaielekea dunia, wakakusanya mali, wakakataa mali hizi kuzitoa kwenye ibada, kuwapa maskini, mafakiri, wenye kuhitaji, wenye shida, wenye maradhi. Wakajilundikia mali chungu nzima katika maisha yao, na mwisho wa siku wamekufa, hakuna cha kheri ambacho wamekifanya kupitia mali hizo. Wanajuta, wanatamani wapate muda wa kwenda alau rejea kwa muda mchache tu, watoe katika kile walichokimiliki ili wapate kukomboka na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini wapi nafasi hiyo? Iko wapi hiyo nafasi? Fasalullaha ayuha alahibba, muombeni Allah ndugu zangu katika imani, ndugu zangu watukufu, ma tastakbiluna min ayami khairan mimma madha, muombeni Allah akujalieni masiku haya mnayoyapokea ya mwaka mpya yawe ni bora sana kwenu ninyi kuliko masiku ya mwaka uliopita. Wa an yaj'ala Allahu al-ama al-jadid ama khairin wa birrin wa taqi, na Allah ajalie mwaka mpya kwenu ninyi uwe ni mwaka wa kheri, mwaka wa kutenda mema, mwaka wa kumcha Allah tabaraka wa taala, mwaka wa nusra, kunusuriwa na utumwa wa kumtumikia shetani, mwaka wa nusra, kunusuriwa na mazonge mbalimbali ya kimaisha yanayokuzongeni katika maisha yenu, mwaka wa nusra, kunusuriwa kutokana na mikwamo mbalimbali ya kiuchumi mlionayo katika maisha yenu, mwaka wa nusra, kunusuriwa na maradhi ya korona na mengine yanayoishi na ninyi na yakaua baadhi ya wenzi wenu. Ndugu zangu katika imani, muombeni Allah tabaraka wa taala akunyenyueni katika mwaka mpya, muwe ni waja wenye daraja la juu mbele yake, na akusameheni makosa yote mliyoyafanya katika mwaka huu unaokwisha. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo tabia walioishi nayo wema katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ilikuwa ni tabia yake kila siku akiamka anamuomba Allah tabaraka wa taala, na haachi kumuomba maneno haya. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akimuomba Mola wake kila siku, Allahumma ja'al alhayata ziyadatan li fi kulli khairin, ewe Allah, ninakuomba ujalie uhai wangu katika maisha haya ya dunia uwe ni ziada ya kila jambo la kheri. Lakini si hivyo, walmauta rahatan li min kulli sharrin, na ninakuomba ya Rabbi ujalie kwangu mimi umauti kuwa ni raha kutokana na kila shari. Anajua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anatambua, anaelewa mwanadamu katika kuishi kwake katika hii dunia, uhai ukiondoka umauti unakuja. Na ndio sababu alisema kuambia masahaba zake, na maneno haya anatuambia sisi, a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yujawizu dhalika, umri wa watu wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70, lakini wachache sana wanaofikisha miaka hiyo. Katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muda mwingine watu wanakufa chini ya miaka 60. Tunashuhudia katika masiku haya tulionayo, hususan katika mwaka huu 1442 ambao unakwisha, zimebaki siku mbili au tatu. Wamekatika ndugu zetu wengi, wamekufa ndugu zetu vijana kwa wazee, na wengi katika ndugu zetu wako mahospitalini wanaugua, wengine wana hali ngumu, wana hali mbaya, wengine wanapumulia gesi. Ya Rabbi, tunakuomba jalie afya zao ziwe za kheri, wajalie shifa ya haraka, watoke kwenye gesi. Haya ndugu zangu, yanawafika watu ambao hawakujipanga na haya, hawakujiandaa na haya, yameletwa na Allah tabaraka wa taala ala sabili limtihani, katika njia ya kuwatahini. Wanatahiniwa wao na tunatahiniwa sisi tulio ndugu, sisi tulio jamaa, sisi tulio marafiki, sisi ambao pengine ni damu, ni vipenzi. Ni juu yetu kuhakikisha tunachukua mazingatio. Kumbe mwanadamu anaweza kufa, na hii ni yakini, haina utata, haina wasiwasi. Na kufa kwa mwanadamu ni kwa wakati, na wakati wa mwanadamu uliyerefuka ni mwaka, ikiwa miwili, mitatu, 10, 15, 20, 30, 45 ndio mwisho wa kuishi katika dunia. Anakuja malakul mauti, anatoa roho, muda umekwisha. Mwanadamu hawezi jiongezea makadirio. Suala la mja kuishi katika hii dunia, muda wake ameukadiria Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye anayejua. Ni juu yangu mimi na wewe kuhakikisha tunajipanga kwa kujifananisha na kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye yeye aliomba ziada ya kheri kila siku kwa kuishi kwake katika hii dunia, na akamuomba Allah ajalie umauti kuwa ni raha kwake yeye kutokana na kila shari. Sisi tumesahau, sisi tumeghafilika, hizi dua hatuzijui, na kama tunazijua wala hatuna mpango wa kuziomba, kwa sababu tunahisi malengo ya kuwepo kwetu katika hii dunia ni dunia na wala sio akhera, ni starehe za dunia. Akawa mtu anaamka alfajiri wala hana fikra za kusimama kwenda muabudu Mola wake. Anaisikia adhana ya alfajiri, mwaka mzima unakwisha, hakuna siku moja ameswali salatu alfajiri. Na mwingine ukimkuta anaswali, anaswalia nyumbani, haji msikitini mwaka mzima, wala hajui wala hana habari kwamba yako maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Anaielezaje sala ya alfajiri, utukufu wake, ubora wake kwa muumini ambaye anaitekeleza. Lau watu wangelitambua fadhila zilizo ndani ya sala ya alfajiri, wangekuja watu kwa kutambaa kutoka katika majumba yao, kwa sababu hawawezi kutembea. Mwaka mzima unakwisha, mtu hajaswali siku moja alfajiri msikitini.
Haya, bora huyu basi anayeswali nyumbani. Mwingine hata siku moja msikitini hayupo na nyumbani pia haswali. Mwingine yeye hasali hata siku moja Ijumaa mpaka Ijumaa. Siku nyingine zote yule Mola wa kuabudiwa hana haki ya kuabudiwa. Mwingine hata Ijumaa hana habari nayo, ni Idi mpaka Idi. Kuna wengine wamekuwa wagumu wa nyoyo, tunaishi nao katika maisha haya ya dunia, hawana habari hata ya Idi mpaka Idi, basi tu wamebakia na majina ya kuwa ni Waislamu. Halafu gogoro linakuja, mtu huyu siku akifa akizimika, watu wanataka atekelezewe yale ya Kiislamu. Mwenyewe aliikataa swala, anaswaliwa kwa sababu gani mtu huyu? Hakuitaka swala hata siku moja. Ninyi mnapata tabu gani ya kumswalia huyu mtu? Mwaka mmoja unapita hana swala, mwaka wa pili, miaka inapita hana mtu swala. Mwingine mwaka mzima umempita, yeye na bangi, bangi na yeye, yeye na pombe, pombe na yeye, yeye na maasi, maasi na yeye, wala hana mpango wa kurudi anaposikia Qur'ani inamzindusha, Qur'ani inamkumbusha, Qur'ani inamtoa kwenye maovu kumleta kwenye kheri. Hana mpango wa kuisikiliza Qur'ani. Mwingine mwaka mzima yeye kwenye hii dunia ameletwa awe mtumishi wa siasa za kidunia. Yeye ni mwanasiasa. Muda mwingine utaona anatoka kuandamana, anakwenda mahakamani. Anaenda mahakamani kwa sababu kiongozi wake ameshikwa na kesi. Huyu kiongozi hamjui huyu mtu anayeandamana leo. Hajawahi hata siku moja kumpa pesa alau ya kula siku moja na familia yake. Huyu kiongozi ana mke wake ambaye ana huzuni na unyonge mkubwa kwa sababu mume wake, mpenzi wake ameshikwa kawekwa ndani, lakini huyu mke bado hajaandamana. Na umuhimu alionao huyu mtu aliyekamatwa kwa huyu mwanamke, huyu mtu ana watoto, baba yao amekamatwa. Umuhimu wa kumtaka baba waishi naye, wapate fikra za baba, malezi ya baba. Pamoja na mazingira hayo, watoto hawajaandamana bado. Lakini yeye siku zote ni siasa, siku zote ni hivi na vile. Mwaka unakwisha, miaka inaisha, Mungu wake yeye, ibada zake yeye ni siasa. Mwingine yeye Mungu wake ibada zake ni mpira. Akiamka asubuhi mpaka analala, ikipita siku, ikapita wiki, mwezi, miaka na kuendelea, yeye na mpira, mpira uko kwenye damu. Anaujua mpira wa kitaifa na kimataifa, anaujua mpira mpaka ule wa machakani, wenyewe wanaita wa mchangani. Anawajua wachezaji na mishahara wanayolipwa, anawajua makocha na marefa. Na akili yote hii maskini ya Mungu iliyoghilibiwa na shetani ya kuyajua haya kwa mja huyu, hanacho anachokijua katika mambo yanayomhusu Allah tabaraka wa taala, wala hakuwahi pata katika siku moja katika mwaka alau nusu saa ya kukaa katika darsa kusikiliza nini Allah anamwambia, nini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kumwambia yeye. Mwaka 1442 umekwisha. Umekwisha na yapi kwetu? Umekwisha na yapi tuliyoyafanya mbele yake Allah tabaraka wa taala? Inawezekana kabisa baadaye ikawa ni muda wa mimi kuchukuliwa roho yangu au wewe kuchukuliwa roho yako. Nini ulichojiandalia, ulichokitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala ambacho kinaweza kukukomboa na ghadhabu za Allah? Tambua ndugu yangu, jua naelewa, mwanadamu akitoka duniani kabla ya siku ya mwisho kuna maisha ya barzakh. Ni maisha yenye raha kwa walioishi katika hali ya kujitambua kwenye hii dunia.
Na ni maisha yenye tabu na mateso na misukosuko kwa wale walioghafilika wakatumia muda wao vibaya wa kuishi katika hii dunia. Ndugu zangu, tuzindukeni, turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tujue na tutambue Allah mtukufu anayaleta masiku kwetu, analeta wiki kwetu, analeta miezi kwetu, analeta miaka kwetu, iwe ni mazingatio kwetu sisi ya kumrejea yeye. Tujue na kutambua iko siku tutarudi kwake. Haya yatukumbushe kutenda mema na kujiweka mbali na mabaya. Wema walioishi kabla yetu walikuwa wakisema kula yaumin yaishu fihi almu'min ghanima, kila siku ambayo mwanadamu anaishi ndani ya siku hiyo, ameamka asubuhi mpaka inamfika jioni, kwake yeye ni ngawira, kwake yeye ni ngawira, ni kitu ambacho amekipata, ima kwa kufanya kazi, kwa kutokufanya kazi, aitumie hiyo siku ili aweze kutenda yale ambayo yatampeleka katika radhi za Allah tabaraka wa taala, na aitumie siku hiyo kumweka mbali na yote ambayo yaweza muweka mbali na radhi za Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie, ujalie mwaka mpya kwetu sisi uwe ni mwaka wenye amani, mwaka wenye kuzidi matendo mema kwetu, mwaka wenye kuzidi kukuogopa wewe, mwaka wenye kuzidi kukuabudu wewe, mwaka wenye kuzidi kutunyenyua sisi daraja zetu, mwaka wenye kuzidi kutuweka pamoja Waislamu na kutuepusha na farka, mwaka wenye kuzidi kutuweka mbali na maradhi mbalimbali, hususan maradhi ya korona. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe katika yale yote tuliyoteleza katika mwaka uliopita. Sisi ni waja madhaifu, na wewe Rabbi Mola wetu mwenye huruma, hakuna anayeweza tuonea huruma isipokuwa wewe. Tunaomba ututeremshie huruma zako, utusamehe kwa tuliokukosea. Jenga katika nyoyo zetu maazimio ya kukuabudu wewe, na kata tamaa katika nyoyo zetu na zile tamaa za kukuasi wewe kwa namna yeyote ile. Ya Rabbi, tunakuomba hali ya kuwa tukijua sisi ni waja madhaifu, waja wanyonge, wenye kuhitaji sana kutoka kwako. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru, utukinge na maradhi ya korona, utuepushie maradhi ya korona. Ndugu zetu wanaoumwa mahospitalini, ya Rabbi waponye kwa haraka, watoe kwenye maoksijeni, watoe katika kupumulia mashine. Ya Rabbi, watoe katika vitanda vya mahospitali, warejeshe majumbani kwao salama salmini, waishi na familia zao. Ya Rabbi, na wale ambao wamekufa kwa maradhi ya korona na maradhi mengine, wasamee makosa yao na wajalie mbele yako kuwa ni miongoni mwa waja wako wema. Ya Rabbi, tunakuomba utuzidishie upendo na mapenzi ya kuombea dua wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, lakini pia tuwapende na kuwaonea huruma, bali tuwasaidie wazazi wetu tunaoishi nao katika maisha haya ya dunia. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana fi baladina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan yashafi illa shafaita, wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.